Alama ya kujua kuwa kuna sihri ya tafriq ni alama gani? Wanazuoni waliozungumzia masala ya sihir na masala ya sha'wadha, makr ash-shaytan, wakaingia ndani wakafafanua maneno haya. Wakataja miongoni mwa alama zinazomfanya mtu Muislamu kujua mimi pengine kumepita hapa sihri ya tafriq au haikupita sihri ya tafriq. Miongoni mwa alama za kwamba umeletewa au umepitishiwa sihri ya tafriq, alama moja, kathratu al-khilafat baina zawjayn, ta'dhimu al-khilafi walau fi umurin yasira. Ni zile khilaf kuwa nyingi baina ya mume na mkewe, na khilafu hizo zinafanywa kwamba ni kubwa pamoja na kwamba mengine yanakuwa ni mambo madogo. Hii alama moja, shika, andika, fahamu ya kwamba ni alama kwamba kumepita sihri ya tafriq. Alama ya pili, adamu iltimasi al-a'dhar baina zawjayn, hakuna kukubali udhuru baina ya mume na mke, hakuna udhuru. Yani mume akiingia au mume akigundua mkewe amekosea au mke akigundua mume amekosea, basi hapo kuna simama vituko vikubwa na mambo makubwa kabisa yanasimama. Jahim, kama alivyosema yule mshairi kumueleza mke wake au kumsifu mke wake namna alivyofungua mdomo wake, anasema wataftahu la kanat faman law ra'aytahu tawahamtahu baban minan nari yuftahu. Kama mlango wa moto umefunguliwa nyumbani, kumbe ni mlango wa mkewe umefunguliwa, azungumza. Ni mlango huo wa maneno, sawa sawa na mlango wa moto. Sihri ya tafriq. Halafu vile vile albughd walkarahia litaraf alakhar fi mandharihi wa hayatihi wa makanihi wa shaklihi. Vile vile katika alama za sihri ya tafriq, ghafla kunaingia chuki, kunaingia bughdha, na roho unaiona ghafla imebadilika. Yule mkeo ambao ulikuwa ukimtizama kule nyuma akiwa mzuri kabisa, sasa hivi unamtizama roho yako yachukia. Roho yako yachukia. Na ile nyumba unayoingia tahisu bidhiqin shadid. Ukiingia katika nyumba pale, ukiingia tu kule mlangoni pale nyuma, kabla hujaingia ulikuwa wacheka, watabasam, wazungumza na rafiki zako vizuri. Ukiingia nyumbani pale pale uso wako unabadilika, abasa, unakuwa katika hali ya abs, abus, mwili uso unakunjana namna hii, roho inakuwa ina dhiki, moyo unashikana, huna raha, dhiki, wasikia dhiki. Mke wako akikwambia maneno hata umwangalie, na ukimwangalia huna raha, ukimwangalia wachukiwa au wachukizwa ukimwona. Jua kumepita sihri ya tafriq. Hii ni alama ya miongoni mwa alama za sihir at-tafriq. Na moja katika alama kubwa ni hii chuki. Ghafla unaona moyo wako umebadilika. Jana na siku za nyuma, miezi iliyotangulia nyuma, wewe ulikuwa ukimwandikia na ukizungumza na mkeo my honey, my sweetheart na nini, leo hakuna tena honey wala hasali wala hata subiri hakuna. Chuki. Kuna wengine mkewe akijipamba sasa ndio umchukia zaidi. Amwambia mkewe mambo gani sasa? Nini? Futa hii, nenda kaosha nini sasa? Sihiri. Kuna watu washafanya kazi yao.